Halo? Eh, habari. Kulikoni, mbona umenipigia sasa? Ndio, nisikilize nikwambie mimi, sawa? Sio kama mimi nilikuwa sikupendi, hapana. Nakupenda sana tu. Na sio kwamba pia mume wangu ninaishi naye kwa sasa simpendi, hapana, nampenda sana tu. Ila mimi na wewe tulishindwana kwa sababu mimi na wewe tunaishi katika njia mbili tofauti. Na ndio maana nimeamua kuolewa. Mimi nilikuwa nahitaji ndoa na wewe ulikuwa unataka mtoto. Kuhusu ndoa, ndoa ina mambo mengi.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi?
Safi.
Mbona umeshtuka sana?
Mimi? Hapana, niko sawa.
Ah. Uko sawa kweli?
Eh, niko sawa mume wangu.
Kwani ulikuwa unaongea na nani?
Hapana. Mimi nilikuwa siongei na simu, nilikuwa nacheza game.
Sikiliza mke wangu. Mimi najua ulikuwa unaongea na Edo.
Edo? Wewe umejuaje?
Wewe ni mke wangu mimi sasa. Na mimi nafahamu kila kitu kuhusu wewe na Edo. Na si leo wala jana umekuwa ukiwasiliana naye mara kwa mara. Lakini usiwe na wasiwasi. Nataka tu uniambie kwa nini mliachana na Edo?
Kweli unataka nikwambie?
Usiwe na wasiwasi, wewe ni mke wangu.
Na nikikwambia huwezi kunifanya kitu kibaya?
Wewe tayari ni mke wangu mimi. Na mimi naifahamu ndoa vizuri sana. Usiwe na wasiwasi, niambie tu, nimekuruhusu.
Sawa. Mimi na Edo tulikuwa hivi, tulikuwa tunapendana sana. Ila tulipishana sehemu ndogo sana. Mimi nilikuwa nikihitaji ndoa, yeye alikuwa akihitaji mtoto. Alitaka sana na aliniomba sana nimzalie. Ila nilimjibu sina mayai ya interview. Hiyo ndio sababu ya mimi na Edwin kuachana.
Jibu zuri sana mke wangu. Ila nakushauri kitu. Naomba usiache kuwasiliana na Edo. Kwa sababu Edo sasa hivi moyo wake una maumivu. Kitu ambacho kitamfanya hadi achanganyikiwe. Na hata wewe pia unampenda Edo. Kwa hiyo endelea kuendelea kuwasiliana na Edo. Na hapo ndipo ndoa yako itadumu. Nielewa mke wangu? Umenielewa?
Kivipi?
Endelea tu kuongea naye wala usio na wasiwasi. Sawa.